Mtume anasema ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair. Anastaajabu Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa jambo la muumini, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake, mambo yake yote kwake yeye ni kheri. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmumin. Mtume anasema na hilo jambo haliwezi kuthibiti kwa mtu baki isipokuwa kwa muumini. Jambo lipi hilo? In asabatuhu sarrau shakar fakana khairan lah, akipatwa na jambo la kheri, jambo la kumfurahisha, anafanya nini? Anashukuru, na kushukuru kwake ni bora kwake yeye. Wa in asabatuhu dharrau sabar fakana khairan lah, na akipatwa na jambo la kumuudhi, la kumkera, anasubiri, na kusubiri kwake ni bora kwake yeye. Kushukuru kunaonyesha kwamba anna al-abda radin an rabbih, kushukuru kunaonyesha kwamba mja kamridhia Mola wake, karidhia kwa kile alichopewa na Mola wake. Hii ndiyo inaonyesha tofauti kati ya mja anayemshukuru Mola wake na kumridhia Mola wake na mja ambaye hamshukuru Mola wake. Inaonekana kwa namna moja ama nyingine, huyu hana ridhaa, hajaridhika kwa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa an-nas min ajli an yashkuruhu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ili amshukuru. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, aliyekutoeni katika matumbo ya mama zenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kakutoeni hali ya kuwa hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, akakujalieni masikio mnasikia vizuri, akakupeni macho bure mnaona, na akakupeni nyoyo za kuweza kutunza iman. La'allakum tashkurun, lengo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukuru khairu aishi suada, kushukuru ni maisha bora ya watu wema. Fala yaabuduna Allah subhanahu wa ta'ala haqqa ibadatihi, hakuna anayeweza kumwabudu Allah vizuri illa shakirin, isipokuwa wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Chunguza ibada yako, wewe unamwabudu Allah vilivyo. Ukiona katika ibada yako kuna mapungufu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba bado hujafikia level ya kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama kweli mnataka kuwa ni watu wa kumwabudu Allah vilivyo, anzeni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna shukra manhajul anbiya, kuwa na tabia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mienendo ya manabii, ni mienendo ya watu wema. Annahu sifatun min sifati ahli al-iman wattaqwa, ni sifa kubwa miongoni mwa sifa za watu wanaosifika na imani na uchamungu. Utamuona kila wakati anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashakiru yuhibbu alkhaira lilakharin, yule anayeshukuru anawapendelea kheri wenzake. Sifa ya muumini ni kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu